Welcome to the Radosports TV. Please subscribe. Mkali wa Bongo Flava tunamzungumzia Diamond Platnumz ameweza kukubali kushiriki katika kutengeneza EP ya Mabantu au katika zile nyimbo sita ambazo zimeandaliwa na Mabantu. Nyimbo moja wapo itakuwa ni ya Diamond Platnumz katika EP hiyo ambayo karibuni inaenda kuachiwa. Msanii Diamond Platnumz pamoja na Mabantu katika siku zilizopita walikuwa katika maongezi makubwa sana ya kuweza kufanya nyimbo ambayo itajumuishwa katika EP yao ambao wanatarajia kuiachia, lakini vile vile msanii Diamond Platnumz naye ameweza kufanya mazungumzo mazuri zaidi na Mabantu kuweza kufanya ngoma nyingine, nikimaanisha kwamba watakuwa na ngoma mbili, moja ikiwa ni ya Diamond Platnumz na nyingine ikiwa itakuwa inamilikiwa na upande wa Mabantu. Mabantu ni katika wasanii ambao wanafanya vizuri katika mziki wa dance, katika mziki ambao unachezeka na mara zote wamekuwa ni mashujaa na kuweza kuteka soko kubwa sana la Watanzania au mashabiki wao ambao wamekuwa wakiimba nyimbo zao. Diamond Platnumz ameweza kumwaga sifa nyingi sana kwa Mabantu ambao wanaonekana kuweza kuwa na jitihada kubwa sana za kuweza kujitafutia kipato kupitia katika mziki, lakini vile vile kuweza kufanya vizuri kwa kuweza kutoa nyimbo kali na nyimbo ambazo zimekuwa zikiishi mioyoni mwa watu. Wasanii Mabantu, nikizungumzia Twa pamoja na Nu, ni katika wasanii ambao kiukweli wameweza kufanya vizuri toka wameweza kuingia katika game, wameweza kufanya mambo makubwa sana ambayo mpaka Diamond Platnumz ameweza kuappreciate au kuweza kukubali mziki wao. Msanii Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa mwisho sana kuweza kukubali kipaji cha mtu au kuweza kufanya kazi na mtu ambaye yuko loko tu. Diamond Platnumz mara zote amekuwa akipenda kufanya kolabo na watu ambao wanajiweza, ikiwepo Mabantu ambao ameweza kuappreciate na kuweza kuwakubali kuweza kufanya kolabo nao. Diamond Platnumz ni katika wasanii wachache sana ambao wanakubali kizembe sana kuweza kufanya kolabo na mtu ambaye hajaweza kukaa vizuri kimziki. Diamond Platnumz amekuwa akizingatia zaidi content, amekuwa akizingatia zaidi mafanikio ya mtu, lakini vile vile kipaji cha mtu amekuwa akikiheshimu sana, kama jinsi ambavyo ameweza kuheshimu kipaji cha Mabantu ambao wanakaribia kutoa nyimbo yao mpya na Diamond Platnumz, na hivi sasa wapo katika nyakati za mwisho kabisa kuweza kukamilisha issue hiyo ya kuweza kufanya nyimbo na Diamond Platnumz. Na nyimbo hii itakuwa inasubiriwa na watu wengi sana ambao ni mashabiki wa Mabantu, lakini ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Na siku zote naamini kabisa Diamond Platnumz huwa na mashabiki wengi, huwa na watu wengi sana ambao wanasimama nyuma yake. Nikukumbushe tu kama bado hujawa mwanafamilia, tafadhali bonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kijanja ambazo tunazitupisha kupitia channel ya kupendwa ya Radosports TV.